Hayo yamesemwa na baadhi ya wananchi waishio eneo la Shilabela, halmashauri ya mji Geita, mara baada ya walinzi watatu kuuawa usiku wa kuamkia Disemba 22, hali inayopelekea kuishi kwa hofu hasa msimu huu wa sikukuu za mwisho wa mwaka.
Leo zaidi ya miaka 10 walinzi wanaendelea kuuawa, si wa walinzi binafsi na makampuni. Lakini je, jeshi la polisi lipo? Serikali ya mkoa ipo? Haichukui hatua. Kama ingekuwa inachukua hatua, hili swala lingekuwa limeshamalizika. Haiwezekani walinzi wanauawa siku kwa siku, wanauawa wawili, mmoja, leo wanauawa watatu, walishamaliza kuuawa wawili, lakini jeshi la polisi lipo, hakuna hatua inayoweza kuchukuliwa. Tunashangaa ni kwa nini Geita tu wanaendelea kuuawa walinzi binafsi. Tunaomba jeshi la polisi lichukue hatua na serikali ya mkoa mpaka taifa lilione hili tatizo.
Jambo la kusikitisha tunaposikia walinzi wanauawa bila hatia. Yaani umekuwa muda mrefu tunasikia walinzi wanauawa na bila hatia. Kweli kama tunavyofikiria sisi walinzi wa usalama, tunaomba walichukulie hatua ili tuweze kuishi kwa amani.
Mbunge wa jimbo la Geita mjini Constantine Kanyasu amelitaka jeshi la polisi na serikali kuchukua hatua za haraka, huku mkuu wa wilaya Geita Wilson Shimo akiwataka wananchi kuimarisha ulinzi shirikishi wakati serikali inachukua hatua za kuwasaka waliohusika.
Hapa katikati mchezo huu uliisha, ulipungua. Hivi karibuni mchezo huu umeanza upya. Mimi wito wangu na maoni yangu ni serikali kuwekeza kwenye kupata taarifa sahihi. Ni kina nani wanafanya jambo hili, kwa malengo gani, kwa kusudio gani? Kwa sababu haiwezekani mlinzi anachinjwa wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa 30, hawaibi kitu chochote, alafu hakuna mtu aliyewahi kukamatwa, hakuna mtu aliyewahi kutiwa hatiani, na tuna vyombo vya ulinzi na usalama. Haiwezekani. Hii nchi maana yake nini? Maana yake ni kwamba kumbe siku moja unaweza kustukia hata mbunge amechinjwa amekufa, au kiongozi amechinjwa amekufa.
Katika kila mtaa, katika kila kijiji, kujipanga kuimarisha ulinzi shirikishi katika maeneo yetu. Roho hii ya kuua watu, viongozi wenzangu wa madhehebu ya dini, wazee wetu wanaojua kusema lazima watamke neno, na hii roho ya kuua na kuuana ikomeshwe katika jamii yetu.
Akithibitisha kutokea kwa mauaji hayo, kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita Ali Kitumbo anasema mtuhumiwa wa mauaji hayo alionekana kwenye kamera za usalama, hivyo muda si mrefu watamtia mbaroni.
Ni kweli ni walinzi watatu, na huyo aliyefanya mauaji hayo ni mtu mmoja kwenye kamera ameonekana, lakini baadaye bado hajapatikana. Mauaji alipofika pale kwenye lile eneo nje pale ya lile duka yuko pale, kulikuwa na vipande vya ubao pale, akakuta kipande cha ubao kati ya vile vilikuwa pale, ndo akaenda akatumia kwa kuwapiga hao walinzi.
Kutoka hapa mkoani Geita, Mariam Shabani, EATV.